Habari mtazamaji wa Redasa TV, karibu katika kipindi cha Who Are You, kipindi ambacho kinakupa fursa basi kutazama changamoto, mafanikio ya watu mbalimbali waliofanikiwa, ili tu kukuwezesha mtazamaji unayenitazama sasa hivi kupitia Redasa TV kuweza kujua ni wapi ambapo unakwama na nini ufanye ili kuweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Na leo kwenye Who Are You nipo na mkurugenzi wa The Function House, kampuni ambayo inajihusisha na kuandaa mashindano ya Miss Arusha. Na nipo naye basi hapa, nitapiga naye story, nitazungumza naye mengi kuhusiana na changamoto, kazi zake anavyozifanya katika kuandaa mashindano ya Miss kwa jiji la Arusha. Tilly Chizenga. Bwana Tilly Chizenga, kwanza pole na majukumu.
Asante sana, asante sana.
Na moja kwa moja tuanze kwanza na historia mpaka unafikia hatua ya kuwa mkurugenzi na mwandaaji wa mashindano ya Miss Arusha.
Kwa ufupi, kampuni ya The Function House ni kampuni ambayo inajishughulisha na shughuli za burudani. Tukifanya zaidi kwenye mambo ya masherehe, harusi. Mimi ni MC kwenye masherehe, kwa hiyo mambo ya mziki. Zamani kidogo tulikuwa tunafanya mpaka mambo ya mapambo na vitu kama hivyo. Kwa ufupi ni kwamba ni kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya entertainment, na tumepata idhini hiyo ya kuandaa mashindano ya Miss Arusha tangu mwaka jana, na mwaka huu tunaandaa kwa mara nyingine tena. Ndio.
Naam, labda tuende moja kwa moja sasa. The Function House ni kipi ambacho mlikiona mpaka mkafikia hatua ya kuchukua majukumu ya kuandaa mashindano ya Miss Arusha?
Unapokuwa unaanzisha jambo unakuwa una vision, maono. Kwa hiyo tulikuwa tuna lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia uandaaji wa matukio makubwa. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuandaa Miss Arusha ilikuwa ni lengo mojawapo la ama vision ya kampuni ya The Function House, na tunaamini tuliandaa mwaka jana kwa kiwango kizuri, na tunaamini mwaka huu tutafanya vizuri zaidi, na tunaamini uwezo wetu wa kuandaa ama kufanya mambo makubwa bado haujafikiwa. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hili.
Yes, pamoja na kuwa mkurugenzi katika kampuni hii, lakini katika mashindano yaliyoandaliwa na chuo cha Tumaini Makumira University, ulikuwa mashindano ya Umiss katika chuo kile, ulikuwa ni jaji mkuu, lakini ulisimamia zoezi lile likaenda vizuri, pamoja na washindi wakapatikana, pamoja na washindi kupatikana, lakini malalamiko yalikuwa mengi sana. Labda ni vigezo gani sana sana mlivizingatia katika kuchagua mamisi Makumira?
Mashindano haya ya urembo yana vigezo, na vigezo hivyo ni vigezo vya kitaalam ambavyo majaji wanapewa na namna ama wanakuwa navyo hivyo vigezo na namna ya kuaward marks. Na ikumbukwe kwamba haya ni mashindano. Kwa hiyo majaji wanachoenda kufanya ni kuaward ama kutoa marks kulingana na kile ambacho wamekiona pale. Jamii kama jamii ama watu wanakuwa wanawafahamu hawa watu ambao wanaenda kushiriki, wanakuwa na mitizamo yao ambayo tayari walishakuwa nayo, tunasema prejudgment. Kuna mtu anaamini kabisa mtu wake yule ndio atakuwa miss ama atashinda kwa namna alivyomuona. Hata haya mashindano ya Miss Arusha, labda tutarusha picha kule kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu watasema huyu ndiye. Kwa hiyo watakuja pale katika mashindano ya Miss Arusha wakiwa na imani yao na judgment yao tayari. Mitaani wasema mtu anakuja na matokeo yake, sawa. Lakini kitakachofanyika pale ukumbini ndicho kitakachompa mtu ushindi. Kwa hiyo yaliyotokea pale Makumira according to judgment, viwango sawa, aliyepata max nyingi ndiye aliyeshinda.
Okay, by the way, pamoja na malalamiko na ukweli ni kwamba Miss amepata max nyingi na ameweza kushinda. Sasa kwa malalamiko ya namna hiyo, wewe kama jaji mkuu huwa unaichukuliaje?
Kwangu mimi, miongoni mwa vitu ambavyo ninaviweka mbele kabisa ni uadilifu. Kama nikiwa nimefanya yaliyo sahihi ama kama tukiwa tumetenda yaliyo sahihi, Kabisa kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi mitizamo mingine haipaswi kukusumbua mtu wewe ambao unaona kabisa umefuata sheria na taratibu. Sawa. Kwa hiyo hapo sisi kwa sababu tulifuata, laiti kama tungekuwa tumefanya figisu figisu tungepata na hatia ya moyo, lakini kwa sababu tulifuata taratibu, tumeangalia vigezo, watu waliofanya vizuri, basi yeye ndo akampata, amekuwa max nyingi zaidi kwa gapu kubwa tu la kutosha, wala sio dogo, kwa gapu kubwa tu. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote kwa upande wetu, kwa vile tulienenda vile inavyotakiwa. Lakini unaangalia pia kwamba kitu gani cha kujifunza. Tukio lile likanifanya nijifunze kwamba wadau mbalimbali wanapaswa kufahamu taratibu za uchaguaji ama utoaji maksi ama namna ya kumpata mrembo ama mshindi, kwamba hili tunapolifanya kuwa linajulikana kwa majaji tu, tutawafanya watu wabaki na sintofahamu. Si jambo zuri. Tunatakiwa wadau wote, tukisema wadau tunamaanisha watu wote ambao wanahusika watambue kwamba judgment inaendaje, kuanzia majaji wenyewe wavijue kwa uhakika vile vigezo, washiriki pia wajue wanakuwa judged katika namna gani, ili nao wafanye vile accordingly, na vile vile hata watu wanaokuja kuangalia na hata wadhamini wetu, sawa, watambue kwamba judgment inafanyika kiasi gani, ili watu wakiona fulani kashinda, basi waone kwamba hii ni kweli na haki. Kwa hiyo nitajitahidi hata nikiambiwa nieleze judgment inafanyika vipi, nitafanya hivyo ili hata kila mdau aweze kutambua namna gani washindi wanapatikana.
Okay, asante sana. Lakini Mr. Chizenga, ni kipi ambacho hukipendi katika swala zima la usimamizi wa masuala ya umisi?
Sidhani kama kuna kitu ambacho ninaweza nikasema sikipendi. Badala yake nitatumia lugha nzuri, tuseme changamoto. Changamoto zipo. Changamoto kubwa zaidi ni katika masuala haya, ni katika masuala ya udhamini, kwamba tunapata changamoto kubwa kwenye suala la udhamini, kwamba uandaaji huu unagharimu pesa nyingi sana. Kuna wakati unaweza ukatengeneza budget ya kuandaa tukio zima, lakini bado zikajitokeza gharama nyingi za nje ya yale yaliyoko kwenye budget, ambayo utabidi sasa na yenyewe uweze pia kugharamia. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, tunatumia pesa nyingi sana binafsi. Mwisho wa siku ukija kupiga hesabu unaona kabisa ume lose, lakini unajua kabisa. Niliwahi kuhamasika, nilisoma kwenye website ya Miss Tanzania ile ya awali, yani ule uongozi wa awali ulikuwa ukiandaa ile Miss Tanzania akina Lundenga, waliandika kwenye website yao kwamba mwaka wa 10 wa kuandaa mashindano ya Miss Tanzania ndio mwaka wa kwanza kwao ku realize profit, yani kupata faida kwa mara ya kwanza. Kwa miaka 9 walikuwa wakiandaa wakipata hasara. Sawa, mwaka wa 10 ndio wakatengeneza faida. Kwa hiyo kwa sababu nimeyatambua hayo, ninaendelea kupambana kuhakikisha kwamba itafika kipindi labda sasa tunaweza jitihada zetu zikaanza kuleta matunda. Lakini kwa sasa changamoto kubwa kupata wadhamini. Nitoe rai kwa watu ambao wana uwezo, sio lazima utoe cash. Udhamini uko wa namna nyingi. Inawezekana kabisa kazi yako, biashara yako ni kitu ambacho kinahitajika katika kufanya event ifanyike. Mfano labda una ukumbi mzuri mkubwa, ama wewe ni manager pale una sauti, basi tushirikiane, utoe venue ile kama sehemu ya udhamini. Sisi tunapata venue na wewe unapata kufahamika, kutambulishwa, vile vile kujionyesha kwenye jamii kwamba wewe unashirikiana ama taasisi yako inashirikiana na jamii kurudisha faida na vitu kama hivyo kwa kushirikiana pamoja. Hizo ndio faida ambazo taasisi itapata kwa kutoa udhamini.
Naam, pamoja na changamoto za kupata wadhamini, ni hatua gani ambayo mnaichukua sasa ili kuhakikisha shughuli inaenda? Kwa sababu shughuli inatakiwa ifanyike, lakini sometimes unakuta wadhamini hamna. Kwa hiyo ni hatua gani ambazo huwa mnachukua?
Hatua ya kwanza ni kuwa na plan B, C mpaka Z ikiwezekana, kwamba unaona kwamba ukikosa hiki basi nitafanya hiki, nikikosa hiki nitafanya hiki. Kwa hiyo karibia kwenye kila kitu unakuwa una plani zaidi ya moja. Ukikwama hapa basi unafanya hivi, unafanya vile. Lakini ya mwisho kabisa unajikuta sasa unaingia hasara wewe mwandaaji, unalipa madeni, unatoa pesa nyingi zaidi, wakati mwingine on credit unalipa madeni, hata event imeisha but you have to pay kwa sababu ulishafanya commitment fulani. Lakini si nzuri sana hii. Kwa hiyo ni watake tena niwaombe rai, nitoe rai kwamba tushirikiane kwenye hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo linawakilisha jina la mkoa wetu wa Arusha. Takumbuka kwamba juzi kati kuna mkoa huko wametoa zawadi fulani ikaleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maeneo ya mazungumzo. Lakini watu hawamtaji yule mwandaaji. Sawa, wanautaja ule mkoa kwamba mkoa fulani wametoa zawadi hii. Sawa. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli linatuwakilisha sisi. Kwa hiyo naomba tushirikiane sisi kama waandaaji na wakazi kuhakikisha kwamba kama ni zawadi basi tunapata zawadi nzuri kwa ajili ya washindi wetu.
Ya, kuandaa masuala mazima ya mashindano ya UMIS, ukizingatia kampuni yako na wewe ni mkurugenzi, mmepewa dhamana ya kuandaa mashindano ya UMIS kwa jiji la Arusha. Hili tukio au hii event naweza nikasema ni kama ya kitaifa. Vipi kwa upande wa serikali inachangia vipi kuendesha shughuli hizi?
Jambo kubwa ambalo ninafurahia ni ushirikiano mkubwa ulioko kati yetu na taasisi ama wadau mbalimbali wa kiserikali. Kwa hiyo tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka baraza husika, Baraza la Sanaa Tanzania, kutoka kwenye halmashauri jiji pale tunapata ushirikiano. Tukikosea wanatuambia hapana, hapa Chizenga twende hivi. Basi yenu ni ushirikiano mzuri kwa kweli. Kuna sehemu ambayo mtu anajisikia amepata ushirikiano mzuri kama pale anapokuwa amepiga hatua tatu wakati itakuwa kuwa amepiga mbili, alafu mamlaka zikamwambia hapana Chizenga, hapa ulitakiwa uwe hapa. Sawa, kwa lugha nzuri tu positive, basi unarudi ndio namna ambavyo inatufanya hata sisi wadau tunajisogeza karibu na taasisi zile za kiserikali. Kwa hiyo nishukuru sana, tumepata ushirikiano wa kutosha. Hata wakuu wetu wa wilaya wanatoa ushirikiano wa kutosha. Mwaka jana kwenye uzinduzi mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndio alikuwa amezindua tukio letu hili. Sasa hivi wiki ijayo tutakuwa pamoja na mheshimiwa wa wilaya mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro, tutakuwa naye kwenye tukio la kijamii. Kwa hiyo tunapata ushirikiano kutoka kwa pande zote kwenye taasisi na ofisi zote za kiserikali. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Mr. Chizenga, kwa mwaka jana Miss Arusha walifanya vizuri sana kwa ngazi ya kanda, lakini mpaka kufikia ngazi ya nchi kwa ujumla, namaanisha kwamba Miss Tanzania, na tayari mchakato wa kutafuta Miss Arusha ambaye ataiwakilisha kanda ambayo inafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 7 ni yamekaribia. Naona tayari mchakato pia umeanza wa kutafuta mamisi yao. Je, mmejipangaje kwa awamu hii? Mwaka jana tunaona mlifanya vizuri ngazi ya kanda na mpaka taifa.
Kwa watu ambao wana mipango mizuri ama kwa taasisi ambazo zinaendeshwa kwa uongozi uliojipanga vizuri, uongozi wowote huwa unaweka malengo, huwa unaweka mipango ya kuhakikisha kwamba tunaifikia katika siku za usoni ama siku zijazo. Katika malengo yetu ya kufanya vizuri, katika eneo la kufanya vizuri, tumeweka malengo kwamba siku moja tupate sio tu Miss Tanzania bali Miss World kutoka Arusha. Tunaamini hilo linawezekana kabisa, yani kwenye imani yetu tunaamini kabisa inawezekana. Kwa hiyo kila mafanikio tunayoyapata, lengo la kwanza tunasema kwamba wakati ujao tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunapata matokeo sawa Na wakati uliopita ama zaidi. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo niseme kwamba tutarajie ama malengo yetu ni kwamba tuta achieve kama tulichokifanya mwaka jana, hatutoshuka chini ama tutafanya yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo tuyatarajie hayo. Msitarajie kabisa kwamba tufanye kilicho pungufu. Tutarajie kufanya mambo mazuri, na hili ukishaliweka, mimi ninaamini kama unatafuta milioni 100, jitihada zako lazima zifanane na upatikanaji wa milioni 100. Kama unatafuta milioni 5, jitihada zako lazima zifanane na jitihada zinazofanania kupata milioni 5. Kama unaitafuta milioni 100 lakini jitihada zako zimekaa milioni 5 5, basi utapata milioni 5, utajikuta umepata hiyo deficit. Kwa hiyo kwa sababu ya malengo tuliyojiwekea, nasi tunafanya kazi kwa kiwango kinachofanania na hicho, kwa maana kwamba jitihada zetu ni za kiwango ambacho zitahakikisha kwamba tunapata mshindi ambaye atafanya vizuri.
Nikushukuru sana, na kwa kumalizia kabisa, ni kipi ambacho unamwambia Miss ambaye tayari ameshiriki katika mchujo wa Miss Arusha, lakini vile vile ni kipi ambacho unamwambia sasa mtazamaji wa Redasa TV na jamii kwa ujumla?
Neno langu kwa ambao wameshiriki kwenye tukio la mchujo na wakapita na sasa wataenda kwenye kushiriki kwenye mashindano ya Miss Arusha, niwaambie kwamba hakika umebeba dhamana, na mimi wote niliwaona pale nina imani wana uwezo. Kinachotakiwa wewe ni kutoa kile kilichoko ndani yako, uwezo wako. Yaani Mungu ametuumba kwa ukamilifu wake. Kila mtu ana uwezo wa juu kabisa. Kile ambacho kama kuna mtu unamwona ana uwezo wa juu kabisa, labda kielimu, sawa, labda kwenye uwezo wa kipesa, amini ndani yako Mungu ameumba, ila wewe sasa ndio unatakiwa uvinyanyue vile ili ufikie. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe kuhakikisha kwamba unakuwa Miss Arusha, unakuwa Miss Northern Zone na unakuwa Miss Tanzania na ikiwezekana kuwa Miss World.
Na mtazamaji wa Redasa TV, Who Are You kwa siku ya leo haina la ziada. Kumbuka tu nilikuwa na Tilly Chizenga, yeye ni mkurugenzi wa The Function House, kampuni ambayo inajihusisha na uandaaji wa mashindano ya Miss Arusha Tanzania. Mimi ni Enoch Makala, unaweza kaniita Makala TZA. Nyuma ya kamera ni Kelvin Michael. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Vile vile unaweza kutupata kupitia Facebook, Instagram pamoja na blog kwa jina la Redasa Production. Bye bye.